Kitovu waweza kuvaa kama mkufu. Mara nyingine mtoto utamwona amevaa, avaa hivi kitovu. Sasa na akitoka mtoto kama apiga mbizi, akitoka hutoka hivi, kisha yeye mwenyewe hutan, tunaita restitution, ana turn mwenyewe. Akianza kutoa kichwa, wewe peleka mkono kwenye shingo, utakuta kitovu. Ushaelewa si? Ukikipata kitovu utakikuta. Je, kimemtatia mara ngapi? Mara mbili. Kama kimemtatia mara mbili, usijaribu kumzalisha. Maanake katika kutoka huwa kuna traction, yavutika, wajua yeye yuko ndani na kichwa kisha kikitoka na mwili haujatoka, atavutika, atanyongwa na kitovu.
Kweli.
Lakini kiwa amevaa kama mkufu hivi ama kiko loose, ona mkufu wa tatizi ile kiko hivi.
Mara moja tu.
Sasa hata akivuta wakati wa kutoka hakimnyongi, wapata nafasi, akitoa kichwa mvua kama mkufu, wapeleka vidole viwili tu wavua.
Ukamvua.
Na hata nikwambie 80% ya watoto wanazaliwa na vitovu zimetatiwa ama amevaa kama mkufu.
Tatiwa.